Guys, wakati mwingine ni vigumu sana kutetea wafanyikazi wa Senior Dev. Ni vigumu. Juzi tu ndio tumewatetea Senior Dev warudishe kazi. Bila DCI Frederick, sasa hawangekuwa job, hawangekuwa. Na wakakiri ya kwamba hawatasaliti hata Senior Dev, hawatamsaliti. Walikiri na midomo yao. Na DCI Frederick akawapea warning. Oneni Elvo. Oneni tu Elvo. Kitu tu ya macho na kufikiria. Ujaribu kuweka utu kando na ufikirie vizuri. Huyu house manager wa Senior Dev mwenye tunatafuta, huyu Charles ndiye alimkidnap. Bravo amesema anaenda kuonyeshana housemaid penye yako. Tumeshika tu roho mkononi, hatujui nini watapata huko. Huyu Bravo anaweza kuwa ameomba mtu simu hapo kwa seli, akaongea na hao watu, akawasiliana nao. Huwezi jua amepanga mipango gani. Whereby hata Senior Dev na DCI Frederick inafaa muende kama mko ready for anything. Msiende tu malenge malenge. Muende kama mmejipanga sawa sawa. We don't trust Bravo for now. For now, don't trust Bravo. And remember, don't trust anyone, even your shadow. Don't trust. Na huyu mwenye alikuja na hiyo kitu alikuwa huyu Charles. Huyu Charles mwenye alituletea hiyo kitu. Don't trust anyone, even your shadow. Alitusaidia na hiyo maneno. Alitusaidia nayo, but we don't use it. Now you see. Elvo, you see. Yaani sijui Elvo amepata wapi nguvu akafungulia Charles mlango. Ni usiku, ako peke yake kwa nyumba, amecall Senior Dev mteja, amecall DCI Frederick mteja. Umewapata ni mteja wote. Unatoa wapi nguvu kufungua mlango? Hata kama ni nani, hata kama ni nani unamjua. Why do you open the door? Why? Why open the door? Mlango ni yako. Wewe unalipa hapo rent. Hiyo nyumba unaishi ni yako. Hakuna mwenye anakulipianga rent, ni wewe unalipa rent. Uko na uwezo wa kuambia mtu simama hapo kwa mlango. Hadi hiyo simu ingie, hadi simu ya Senior Dev ingie, hadi DCI Frederick ingie. Ikikosa kuingia, don't open. Acha lala hapo kwa mlango. Acha lale kwa mlango. Akichoka aende. Kwani anakuja kufanyia kazi gani? Huyu ni gaidi tunamtafuta ashikwe. You remember that day? Hiyo siku ilipita. Huko nyuma nyuma huko. Alitusi DCI Frederick sana. Wakati alikuwa amekidnap msichana wa kazi. Alimtusi. Hadi DCI Frederick anasemaga nikimshika. Nikimshika. Eh? Vile ulipata simu azingii, mbona ukafungua mlango ilivyo? Na huyu Chelsea anakuanga na tumaneno tutamu, tumaneno tutamu twa kumtoa nyoka pangoni. Akibisha kwako, hey, kasauti tu, anaachilia kasauti, anaweka tumaneno, anaweka, anagoroga, anachanganya sukari na kachumvi ndani. Yaani hadi unaingia tu box. Unamfanyia chenye anataka. Kwa Senior Dev alikuja hivyo. Oh, nisaidie chakula, oh, nifanyie nini. Baadaye kwa house girl penye alienda kukidnap house girl. Aka, yani house girl, instinct za house girl zinamwambia no no, but yale maneno yenye alikuwa anatoa kwa mdomo yake. Na kasauti kengine hivi sijui anakaa namna gani huyu mwanaume huyu. The moment unakubali tu, kitu yenye inafuata, you will not believe. Kitu yenye inafuata, kitu yenye utafanyiwa. Elvo, uko na roho ya utu, tafadhali. Uko na roho ya huruma, unahurumia mtu. Chunga ni nani unahurumia, chunga ni nani huyo unataka umsaidie. Hadi unaenda unasema, hadi unaenda kufuliza 500. Hiyo 5 pesa amekula 200K, 200, almost 250K.
Kwa Senior Dev tena unataka kumfulizia 500. Elvo, eh? Elvo. Uko sawa? Ambia jamaa kaa hapo kwa mlango, kama hutaki ukaa enda. Nenda, kwani anakulisha? Charles anakulisha? Sasa ona yenye anakuwa amegeuka tu once na akakutishia. Amegeuka tu in a second. Elvo, don't trust anyone for now. Muko na maadui wengi jamani. Muko na maadui wengi. Ungemfungulia mlango. Hiyo mlango najua hata milango zingine zinakuanga na chapi tatu. Ya juu, ya katikati, ya kufuli na ya chini. Funga. Funga juu, funga chini, funga katikati. Kwani? Aya, huyo watchman mwenye amemfungulia gate. Kumbukeni yule mwenye ako kwa Senior Dev alisemaje? Bravo anaongeanga na landlord, then ana employ watu wake, majangili wake. Yaani Elvo utaambiwa maneno mpaka lini shwari? Na DCI Fredrick akijua ulifungulia Charles mlango hatapenda, hatafurahi. Na hata anaweza amua akufanye kitu yoyote. Why open the door? Nani alionyesha Charles kwako? Senior Dev hakuonyesha Charles kwako. Wewe ulikuwa uko kwa genge. Sasa walikuwa wanakufuatilia aje na hey, don't risk your life, Elvo. Don't risk. You are risking your life. Huyo jamaa anatafutwa. Huyo Charles anatafutwa, inafaa kwesi. Hata nyinyi vile mlitoka kwa genge huko. Kama ni Chamba alipitia kwa DCI Fredrick, aliingia cell. Kama ni wewe ulikuja kwa ofisi, ule mama alikuleta, but DCI Fredrick alikuwa hapo. Mlipitia kwa mikono ya DCI Fredrick, hamkuja tu hivyo hivyo. Hey, mnataka kutupea mission nyingine? Tunatafuta Ibrahim, tunatafuta house manager. Tena unataka tuanze kutafuta umekidnapiwa surely, Elvo? No. It's not good though. Hey. Tu bado. Elvo, siku nyingi hata ukuwe studio, mtu akwambie nifungulie, don't go and open it. Don't. Don't. Haya, kamera mlikatazwa ati msitumie kamera za ndani. Why? Kwa studio huko mliambiwa msitumie kamera za ndani ama za nje. Penye unaenda unaangalia, unaona mtu mwenye ako nje. Mlikatazwa msitumie. Mtu akikataza usitumie kamera ama CCTV, eh? Huyo si rafiki, huyo anaweza hata kuangamiza tena. Na uzuri Elvo uko na kamera kwa nyumba, hatungejua kitu yenye imekuhapenia. Hey. Hey. Take care, Elvo. Hatutaki tena kuanza kutafuta. Hatutaki. Hatutaki tuanze kutafuta, please. Please Elvo. Usiwahi fungulia tena mtu mlango hata akuwe nani, usiwahi. Mtu mwenye utafungulia mlango ni Senior Dev na DCI Fredrick peke yao. Ama hata kama uko na girlfriend. Na pia sasa usikuwe mwaminifu kwa mtu hivyo, ama unakuwa yani unaamini, usiamini mtu saa hii. Saa hii ni life and death. Saa hii mko kwa maisha ingine hatari. Until mtoe W ndio mtakuwa safe. Hey! Guys, mimi sina maneno mingi. Hey! God. Yaani nimeshangaa Elvo. Ona sasa chenye Charles anakufanyia. Oh my God. Anyway, hata hatuna masaa ya kuteta. Ime happen, imeisha. Tutafanya nini? Tutafanya nini?
Bye bye guys. Remember to subscribe to Nelly TV Updates. Like the video, comment. Bye bye.